Viswahili vyetu. Utakapojifungua mtoto huyu mwite jina lake Muhammad, kisha akaalil jumla taalilia, liannahu satuhmadu uqubahu. Kwa nini mwite jina hilo? Kwa sababu bwana huyu atasifiwa, atatajwa vizuri mpaka mwisho wa dunia, mpaka mwisho wake Mtume Muhammad. Ukiona mtu anachukia kusifiwa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi hajui hata huo Uislamu. Muangalie sahaba wa Bwana Mtume Muhammad, nampenda sana mzee kumtaja, mzee aliyepata ofa ya Mungu, aliishi miaka 60 akiwa kwenye ukafiri. Aliposilimu akaishi tena miaka 60, amefariki akiwa na umri wa miaka 120. Hassan ibn Thabit, sio Hasani huyu, alikuwa anaitwa Hassanu ibn Thabit. Moja katika maneno yake ukirejea katika diwani alisema, wadhamma al-ilahu isma an-nabii ila ismihi idha qala fil khamsi al-muadhdhinu ashhadu wa shaqqa lahu min ismihi liyujillahu fadhul arshi mahmudun wa hadha Muhammadun. We jina lako Kitope, yule jina lake Ndundukulu, yule jina lake Chibwade. Lakini sikiliza Mtume Muhammad, sahaba huyu aliyeishi na Mtume anasema, wadhamma alilahu isma nabii ila ismihi. Haikuwa bahati mbaya, amelichanganya kwa maksudi Allah subhanahu wa ta'ala, jina la mtukufu wa.